Kuna substitution ambayo aliifanya mwalimu Fadlu ya kumtoa Kagoma na kumuingiza Hamza.
Ndio. Kagoma. Hamza.
Ile ni substitution ambayo naamini iliwavuruga Simba. Sawa. Alafu kuna substitution ya Shomari Kapombe, anakuja anaingia Valentin Noma.
Valentine Nouma.
Simba walikwenda kucheza na back 3. Sawa. Pia kuna substitution ya Awesu Awesu, anatoka Shamu anaingia Awesu. Manake mara baada sasa ya kumuingiza Hamza katika eneo la kati na kuona anashindwa kuwadhibiti viungo wa Yanga, mwalimu akaamua kumtoa Shamu na kumuingiza Awesu. Awesu aende katika eneo la kiungo, alafu Hamza arudi chini acheze na Shemalon. Sasa kwa kule kukawa na Shemalon, kuna Hamza, alafu Mohamed Hussein wanacheza back 3. Yule Valentin Nouma amepanda mbele, amekwenda kushambulia, anacheza winga moja ya kushoto. Elie Mpanzu na Awa wapo katikati, Ateba yuko mbele, afu Kibu Dennis yuko tena winga nyingine. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji watano ambao hawakabi. Muda huo Yanga wanaanza kuflow kuanzia katika eneo la katikati kwenda mbele. Kwa hiyo hata mabadiliko ambayo alikuja kuyafanya mwalimu Fadlu yalikuja kumgharimu sana.
Ndio.